Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ambayo kidogo sio nzuri sana kwa upande wa mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini kwa ujumla tunaweza kusema kwamba sio habari nzuri kwa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla hapa Tanzania. Hii ni kutokana na issue ambayo mwaka huu tulikuwa tuna matumaini makubwa sana na msanii Diamond Platnumz kutokana na kwamba alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa considered kuwa nominated katika tunzo kubwa zaidi za heshima duniani kwenye upande wa mziki, tunzo za Grammy, tunzo ambazo tumekuwa tukiziona tu zikiwa zinaenda Nigeria. Kwa upande huu wa Afrika zimekuwa zikienda sana Nigeria na pamoja na South Africa, lakini hapa Bongo au Afrika Mashariki kwa ujumla haijawahi kutua hata siku moja, kitu ambacho kimekuwa kinatunyong'onyeza wadau wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Umeona bwana, so kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya Diamond kuwa considered nominated katika tuzo hizo, tulipata matumaini, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ana ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwa mwaka huu, Komasava, ngoma ambayo imeingia mpaka katika Billboard charts, ngoma ambayo imekuwa performed katika sehemu mbalimbali, ngoma ambayo imetrendi duniani kote, ngoma ambayo imefanyiwa remix na msanii mkubwa kutoka Marekani Jason Derulo. Umeona bwana, kutokana na mafanikio hayo yote na hizo Grammy consideration, tukajua kabisa kwamba basi Diamond atakuwa at least nominated. Umeona eh? At least tulikuwa tunatarajia kwamba Diamond atakuwa nominated katika tuzo hizo za Grammy, lakini at the end of the day ni kwamba mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tuna expect. Mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kwa upande wa tuzo hizo za Grammy kwa mwaka ujao 2025. Umeona bwana, ni kwamba Diamond bwana ametupwa nje ya geti, hajapata nafasi ya kuwa nominated katika tuzo hizo. Wasanii ambao wamewania, wanaowania au wasanii ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizo za Grammy kwa upande wa Afrika kuna category mbalimbali ambazo zilikuwepo. Kwa mfano, kulikuwa kuna category ya Best African Music Performance ambapo humo tulikuwa tunatarajia basi tungeona jina la mwenetu Diamond Platnumz, lakini halipo. Sasa katika category hiyo ya Best African Music Performance hapo kuna Yemi Alade. Just imagine, kutoka Nigeria, Yemi Alade kupitia wimbo wake unaitwa Tomorrow. Asake na Wizkid wimbo unaitwa MMS. Chris Brown na Davido wimbo unaitwa Sensual. Burna Boy nyimbo inaitwa Higher. Tems nyimbo inaitwa Love Me Jeje. Hao ndo nominated, hao ndo nominees kwa upande wa Best African Music Performance. Diamond hayupo. Best R&B Performance hapa kuna huyu anaitwa Guidance, alafu kuna Resi Jos ya Chris Brown, alafu kuna Here We Go hii ya Coco Jones, kuna Made For Me hii ni ya Muni Long pamoja na Stan ya SZA. Best R&B Album, album bora ya R&B hapa kuna 1111 Deluxe, hii ni ya Chris Brown. Vantablack hii ni ya Lalah Hathaway. Revenge hii ni ya Muni Long. Kuna Algorithm ya Lucky Daye, Coming Home ya Usher. Best New Artist, msanii bora chipukizi. Hapa kuna Benson Boone, kuna Sabrina Carpenter, kuna Doechii, kuna Carly Gribin, kuna dadeki jina gumu kweli kweli. Kuna Raye, kuna Chappell Roan, kuna Shaboozey, kuna Teddy Swims. Album of the Year, album bora ya mwaka yani. Hapa kuna New Blue Sun, hii ni ya Andre 3000, Cowboy Carter ya Beyonce, kuna Short and Sweet, hii ni ya Sabrina Carpenter, nadhani hii ni country. Okay, kuna Brat, hii ni ya Charli XCX, kuna Djeezy Volume 4 ya Jacob Collier, alafu kuna Hit Me Hard and Soft ya Billie Eilish, kuna Chappell Roan Rise and Fall, hii ni ya Chappell Roan, nadhani hii ni choir. Alafu kuna The Tortured Poets Department, hii ni ya Taylor Swift. Kuna country album, album za country, kuna Cowboy Carter, hii ni ya Beyonce. Kuna F1 Trillion, hii ni ya Post Malone. Kuna Deeper Well, hii ni ya Kacey Musgraves. Kuna High ya Chris Stapleton. Alafu kuna Whiskey Wind, hii ni ya Lainey Wilson. Kwa hiyo hizo ndo category ambazo zimekuwa nominated au hizo ndo nominees kwa sasa hivi, lakini katika Best African Act tulitarajia pale tumuone Diamond, lakini ile nafasi hata ya Yemi Alade angewekwa hata Diamond, lakini ndio hivyo tena, mwenetu hajapata hiyo opportunity.
Umeona bwana. Kwa hiyo tumepita tumecheki na kuna peji nyingi sana kiukweli zimekuwa peji nyingi sana kiukweli hapa Tanzania sasa hivi zimenungunika kuhusiana na swala zima la Diamond kutokuwa considered katika sorry, Diamond amekuwa considered lakini hajawa nominated katika tunzo hizo za Grammy. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba Diamond aangukia pua tunzo za Grammy, wakiwa wameandika kwamba nominations za tunzo kubwa duniani za Grammy zimetangazwa rasmi siku hii ya leo Novemba 8, 2024. Cha kushtusha Watanzania ni kwamba Diamond Platnumz kaangukia pua kwenye kategori aliyodhaniwa kwamba atachaguliwa katika kama vile Best African Music Performance, na badala yake nyimbo zinazowania ni nyimbo ya Wanigeria watupu, ni nyimbo za Wanigeria watupu. Yani katika hiyo kategori sikutanii, nakwambia ukweli, ni Wanigeria watupu hapo ndani. Kuna Asake, Wizkid, Yemi Alade, kuna Burna Boy, kuna Tems pamoja na Davido, wote wa Nigeria. Mwaka huu hata msauzi hata mmoja pia hajatia pua humu ndani. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, kiukweli wa Afrika waliotajwa kuwania Grammy ni wachache na Diamond hayupo. Lakini pia kuna mtu hapa amekuja kulalamika moja kwa moja, amesema kwamba bwana, Grammy sio tunzo, ni tozo. Nimeamini leo. Kwa mtu ameandika hivyo kisha akaweka emoji nyingi sana za kulia kwamba amekuwa very disappointed. Ni kweli kabisa bwana, wabongo wengi tumekuwa very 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 disappointed kuona kwamba msanii wetu hajapata opportunity ya kuwania hiyo tunzo. Lakini kuna kategori nyingine ambayo tulitarajia ukiachana Best African Music Performance, kulikuwa kuna Best Global Music Album, ambapo hapo bwana kuna wasanii kutoka nchi tofauti tofauti, lakini hapo kuna album ambayo tunaijua ni album ya Rema peke yake. Nyingine hizi nadhani ni za Mexico na Wabelgiji. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, hebu tuambie bwana katika comment section hapo chini, unahisi kwa nini Diamond hajapata nafasi ya kuwania tunzo hizi za Grammy kwa mwaka huu tena, kitu ambacho sio cha kawaida. Umeona bwana, tulikuwa tunatarajia kwamba okay, wherever piga ua garagaza, tulikuwa tunajua kabisa kwamba Mondi lazima awe nominated kutokana na kwamba ana track ambayo inafanya vizuri na wenyewe pia wazungu wameiona ya Komasava. Hebu tuweke maoni yako bwana, ni wapi tunafeli, kipi kifanyike ili na sisi pia siku moja tuwe nominated, na sio tu kwamba tuwe nominated basi tushinde. Tujitoe kimasomaso. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana, kama ilivyokuwa kawaida, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.